Chadema yaing'ata sikio jeshi la polisi. Mwanza. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeshauri jeshi la polisi nchini Tanzania kuweza kurekebisha taswira yake mbele ya umma kwa kujitenga na tuhuma za taswira yake mbele ya umma kwa kujitenga na tuhuma za baadhi ya watuhumiwa kuweza kudaiwa kupoteza maisha katika mazingira tatanishi wakiwa chini ya ulinzi katika vituo vya polisi. Na ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria Ezekiel Wenje wakati wa mkutano wa hadhara ulioweza kufanyika katika uwanja wa shule ya msingi Buhongwa jijini Mwanza. Hivyo ametaja matukio mawili ya hivi karibuni ya vifo vyenye utata vya raia vilivyoweza kutokea katika wilaya ya Tarime mkoani Mara na wilaya ya Chato mkoani Geita kuwa ni mifano michache inayoharibu taswira ya jeshi la polisi yanayotakiwa kuchunguzwa mara moja kwa kina na hatua stahiki kuweza kuchukuliwa na vitendo hivyo viweze kukomeshwa. Hivyo jeshi la polisi linatakiwa kubadilika kiutendaji na kurejesha mtazamo chanya kwa raia kuwa vituo vya polisi ni maeneo salama kukimbilia wanapokumbana na tishio la usalama, tofauti na hali inayoanza kujitokeza katika jamii kuwa vituo hivyo sio salama tena. Hivyo Bwana Wenje aliweza kusema. Ni mbunge huyo wa zamani wa Nyamagana amesema uongozi wa Chadema akiwemo yeye binafsi unapanga kutembelea na kuzungumza na mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura kuzungumzia masuala hayo na kutoa ushauri wa namna kurekebisha hali hiyo. Hivyo akizungumza kuhusu katiba mpya, Wenje mwenyewe aliyerejea nchini kutoka uhamishoni alikokimbilia mara baada ya uchaguzi mkuu wa Chadema wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, amesema Chadema imeanza kuandaa wanachama wake kushiriki mchakato wa kuandika katiba mpya itakayounda taasisi imara na huru tayari kwa uchaguzi zijazo, ukiwemo ule wa serikali za mtaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na miongoni mwa kumbukumbu nzuri ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anatakiwa kuweza kuwaachia Watanzania ni katiba mpya inayorejesha mamlaka na nguvu kwa umma. Sisi kama Chadema tumeanza kuwaandaa wanachama wetu na umma kwa ujumla kushiriki katika mchakato huo, na msisitizo wetu bado uko pale pale kuwa hatutashiriki chaguzi zijazo bila katiba mpya, Bwana Wenje aliweza kusema tuki nukuu. Na hivyo akizungumzia harakati za maendeleo, katibu wa Chadema kanda Victoria Zakaria Obadi, huyo ni katibu, aliweza kusema kuwa taifa linahitaji siasa safi na uongozi bora kufikia lengo la maendeleo endelevu na jumuishi kwa watu wote, huku akiweza kukinanga hicho Chama cha Mapinduzi CCM kuwa kimeshindwa kufanikisha lengo la taifa kuwa ni siasa, kuwa na siasa safi na uongozi bora. Hivyo Bwana Obadi ameishi na umma wa Tanzania kukipa Chadema ridhaa ya kuongoza dola kupitia sanduku la kura katika chaguzi zijazo. Okay, na akizungumzia kurejea kwa mikutano ya hadhara ya kisiasa, Anna Maria Joshua, mkazi wa kule Buhongwa jijini Mwanza, licha ya kuipongeza serikali hasa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuondoa zuio lililodumu kwa zaidi ya miaka 7, pia amevitaka vyama vya siasa kutumia mwanya huo kueneza na kunadi sera zao. Hivyo amesema kuwa Chadema wanaendelea kusimama Imara kupigania maisha bora na maslahi ya wananchi. Hawana uwakilishi bungeni, lakini wanaweza kuisukuma na kuishinikiza serikali kwa hoja za kisiasa kuweza kupunguza gharama za maisha, hasa kupanda kwa bei ya bidhaa, amesema Bi Anna Maria. Na katika mwendelezo wa mikutano ya hadhara jijini Mwanza, Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema kinatarajiwa kufanya mkutano tena mwingine katika eneo la Igoma jijini Mwanza siku ya Alhamisi tarehe 6 mwaka ni 2023. Okay, na ni habari kutoka kule jijini Mwanza, ambapo hapo katika habari picha si mwingine bali ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria Ezekiel Wenje akihutubia mkutano wa hadhara eneo la Buhongwa jijini Mwanza katika habari picha.